Kwamba Rais Uhuru Kenyatta amefanya mkutano na viongozi watano wa vyama vya kisiasa nchini na kuamua kuwa kutakuwepo na nafasi ya kufanyia ripoti ya BBI marekebisho. Hatua hii inalenga kujumuisha maoni ya viongozi waliokosoa baadhi ya mapendekezo ya BBI.
Huku ripoti ya BBI ikiendelea kuzua hisia tofauti miongoni mwa viongozi nchini, Rais Uhuru Kenyatta jana aliandaa mkutano na viongozi wa vyama vya kisiasa nchini katika ikulu ya Nairobi. Duru za ndani zinaashiria kuwa waliokuwepo katika mkutano huo ni kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper, Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya na katibu mkuu wa chama cha KANU Nick Salat ambaye alimwakilisha mwenyekiti Gideon Moi. Ni katika mkutano huo ndipo Rais Kenyatta alikubali kutoa nafasi nyingine ya kujumuisha maoni ya wale wanaopinga baadhi ya vipengele katika ripoti ya BBI. Viongozi hao walikubaliana kubuni kamati ambayo itanakili maoni ya ziada kwa lengo la kurekebisha ripoti ya BBI kabla ya mwishowe kubuni mswada wa BBI utakaowasilishwa mbele ya mabunge ya kaunti. Huku haya yakijiri, baraza la makanisa nchini NCCK limetaka kuwepo kwa mjadala wa kitaifa pamoja kuhusiana na mchakato wa BBI pamoja na uhamasisho kwa wananchi kuhusiana na mapendekezo ya ripoti hiyo.
The two-thirds gender principle has not been adequately addressed despite the expansion of the National Assembly by 70 members. The provisions in this regard require further consideration to resolve this. Further, we find that the transfer of women representatives from the National Assembly to the Senate will deny women opportunity to be appointed cabinet ministers.
Hatua hii ya Rais Kenyatta inaonekana kama mbinu ya kuleta maelewano miongoni mwa viongozi ili kuondoa malalamiko na upinzani dhidi ya BBI. Vincent Oduor, NTV.